Karibu katika habari za kimataifa, tukianza nchini Marekani imetuma msaada wa ziada wa kijeshi wa dola milioni 275 kwa Ukraine utakaojumuisha sehemu kubwa ya vilipuzi na mifumo mamboleo ya kubaini na kudungua ndege zisizo na rubani. Hayo yameelezwa na maafisa wa Marekani waliodokeza kwamba msaada huo ambao ni mdogo ikilinganishwa na iliyopita utapeleka takriban makombora 80,000 ya masafa mafupi pamoja na kiwango ambacho hakikutajwa cha maroketi ya mfumo wa HIMARS. Msaada huo utatumwa wakati wataalamu wa masuala ya kivita wametabiri kuwa mipango na mashambulizi kwenye vita nchini Ukraine vitapungua kutokana na msimu wa baridi. Urusi imeendelea kufanya hujuma na kuilenga miundombinu mbalimbali nchini Ukraine, na mataifa ya magharibi yanatafuta njia ya kuendelea kuisaidia serikali nchini Kiev kudhibiti zana za kivita Urusi ikiwemo ndege zisizo na marubani. Na rais aliyeondolewa madarakani nchini Peru Pedro Castillo amefikishwa mahakamani jana Alhamisi, siku moja baada ya kuvuliwa wadhifa wake na bunge la nchi hiyo kwa tuhuma ya kufanya uasi ya kuvunja katiba. Akiwa ameambatana na wakili wake, Castillo alijibu maswali machache mahakamani. Akiwa ameambatana na wakili wake, Castillo alijibu maswali machache mahakamani kuhusiana na mipango yake ya kulivunja bunge na kutawala kwa amri baada ya katiba. Kiongozi huyo wa zamani alishtakiwa kwa sababu maafisa nchini humo wameitaja kuwa ni uasi dhidi ya taasisi za dola. Castillo aliondolewa madarakani siku ya Jumatano kupitia kura ya kutokuwa na imani naye iliyopigwa bungeni saa kadhaa baada ya kutangaza nia ya kulivunja bunge hilo kumaliza mzozo wa kisiasa na kiuchumi uliolikabili taifa hilo la Amerika ya Kusini. Nafasi yake ilichukuliwa na makamu wa rais Dina Boluarte aliyeapishwa kuwa rais mpya wa Peru. Na waziri wa mambo ya kigeni Marekani Antony Blinken amesema anayo matumaini kwamba Finland na Sweden zitafunguliwa milango ya kujiunga na jumuiya ya NATO licha ya upinzani kutoka kwa Uturuki na Hungary. Baada ya kufanya mazungumzo na wenzake wa Finland na Sweden, Blinken amesema mataifa hayo mawili yameonyesha dhamira njema ya kuelekea kujiunga na NATO kwa kutoa msaada wa Ukraine kupambana dhidi ya Urusi. Hadi sasa wanachama wote 30 wa NATO wameidhinisha maombi ya Finland na Sweden kujiunga na mfungamano wa kijeshi, uamuzi uliochochewa na hatua ya Urusi kuivamia Ukraine mnamo mwanzoni mwa mwaka huu. Hata hivyo, Uturuki na Hungary bado hazijaidhinisha maombi hayo. Uturuki ndiyo yenye matakwa makubwa itakayotuhumu mataifa hayo mawili kulisaidia vuguvugu la kisiasa la makundi ambalo serikali mjini Ankara imelipinga marufuku na kulibaini kuwa ndio kundi la kigaidi. Na tukitamatisha na bunge la Sri Lanka limeidhinisha bajeti ya taifa inayojumuisha mageuzi ya kuimarisha uwezo wa kifedha wa nchi hiyo wakati ikipambana na kujinasua na mzozo mbaya wa kiuchumi. Itazifanyia mageuzi makubwa kampuni za biashara za serikali na kupunguza ruzuku ya umeme na kuongeza kodi ili kutanua wigo wa mapato ya serikali kama ilivyopendekezwa chini ya mpango wa uongozi wa shirika la fedha la kimataifa IMF. Bajeti hiyo pia imetenga karibu dola milioni 117 kuwasaidia wale walioathirika sana na mzozo wa kiuchumi. Sri Lanka imetumbukia kwenye mkusanyiko wa kiuchumi kufuatia ulimbikizaji wa deni la taifa na baadaye athari zilizoletwa na janga la virusi vya korona. Mamia kwa maelfu ya watu nchini humo wamepoteza ajira na biashara nyinginezo zilifilisika. Catherine Masaba, Mlimani TV, elimu.